Karibu mpenzi mtazamaji, karibu tena. Hii ni mathematics. Tutaenda kuona katika pati namba 2. Ni baadhi ya maswali tunayopitia kukuwezesha wewe kufaulu katika maswali yako mbalimbali utakayopitia. Mfano tukiangalia swali hapa nasema which of the following is a subset of BCD. Tunaposema subset ni kwanza nini maana ya subset? Subset katika mathematics tunasema kuwa ya kwamba ni zile seti ambazo zinazokuwa ziko kwa pande zote zote. Hiyo tunasema kuwa ya kwamba hiyo ni subset. Yaani maana yake tunasema ni zile seti all element zinakuwa zina belong kwa huyu ambao ni BCD. Maana yake ni nini? Huyu BCD hii maana yake ni nini? Kinachomaanisha hapo seti wote wa kwenye BCD wawe kwenye belong katika hizi seti ambazo walizotuorodheshea hapa. A amesema kuwa ya kwamba ni empty set, B amesema ni A, C amesema ni 1, 2, 3, D amesema ni A, B, C. Kwa tunatakiwa kujua tu kitu kimoja kuwa ya kwamba tunatakiwa kujua kitu kimoja ya kwamba tunaposema subset is all set that belong to another set. Kwa tunasema kuwa kwamba ni zile subset ni zile seti zote ambazo zinazokuwa zina belong to other set element. Tunaongeza na element that are found. Kwa tunaposema found, tunaposema nini maana ya subset? Subset ni all set that belong to another element. Hiyo ndo maana ya subset. Sasa je, tuangalie kwenye hili swali letu alilotupa. Amesema kuwa ya kwamba kama ametupa A, B, C, D akasema ni ipi ambayo ni seti zipi kati ya hizi hapa ambazo zinazokuwa belong katika hii seti hapa. Yaani kwa maana nyingine ni seti gani zinazomeza huyu hapa, zinazomeza huyu B, C, D, seti gani katika hizi hapa, ambao katika hizi seti hizi zinapatikana seti zote. Mfano tukiangalia hapa hii empty set, jua kuwa katika seti empty set siku zote huanza kumeza seti zote. Tunasema kuwa kwamba seti yoyote lazima ianze na empty set. Kwa hiyo huyu empty set huwa ni common, yani iwe isiwe lazima itakuwepo. Kwa hiyo jibu letu sahihi hapa ni empty set. Kwa sababu gani? Nasema ni empty set. Naenda kwa demonstration. Mfano ungeambiwa labda find number of labda subset. Kama angekuuliza utafute namba ya subset, tunasema kuwa namba ya subset huwa tunaandika ni 2 power of n, 2 power number. Hiyo hapo ni sawasawa na nini? Tunasema kuwa hiyo ni sawasawa na equal to number of subset. Mfano kama hapa tutahesabu namba yetu ziko 1, 2, 3. Kwa hiyo maana yake kwa maana nyingine itakuja kuwa ni sawasawa na 2 power ya 3. 2 power of 3 ndio itakuwa ni namba ni sawasawa, itakuwa ni sawasawa na number of the set. Yes. Itakuwa ni sawasawa na number of the subset. Kwa hiyo ukija ukiangalia maana yake ni nini? Itakuja kuwa ni 2 2 mara 2 itakuja kuwa ni 2 2 times 2 times 2 ambayo itakuwa ni sawasawa 2 mara 2 4, 4 mara 2 8.
Ni nane. Na hii nane imepatikana wapi? Hii nane imepatikana kama hivi. Tutakuja tutaanza kwa demonstration. Kumbuka imetuliza subset. Subset nimesema jibu letu ni hili, jibu letu ni A, ya demonstration letu ni A. Ile ndio correct answer. Kwa hiyo answer hapa ni A. Hii ni kwa ajili ya demonstration, jibu letu ni A. Okay. Na tutakuja kuangalia sasa hii namba ya subset, kwa nini tumesema huyu inaanza hivyo. Kwanza kabisa katika subset tuta open, weka hizi open bracket, huwa inaanza empty set ambayo tunasema inakuwa represented empty set, empty set. Okay, baada ya hapo tunaweza tukaandika hizi, tukaanza na hizi open, tunaanza na subset ambayo tutaanza na empty set, empty set, empty set, then tutaweka comma. Then baada ya hapo tutakuja hiyo ni empty set, maana yake ya kwamba kumbuka tunapokuwa tuna list number of the subset huwa tunazimention hizi seti zote. Kwa hiyo tutaanza ya kwanza zote kama zilivyo comma, then tutakuja tutasema ni b comma c comma, then tutasema ni b comma c comma, then tutakuja kusema kuwa ya kwamba ni b comma d, b comma d, b naweza ni comma d comma d. Naweza nikawa nazifungia ili kufanya urahisi. Then baada ya hapo nitakuja nitaendelea nyingine, nitasema hiyo ilikuwa ni b comma d, then comma, tutafungua mabano, tutasema ni b comma c, b comma c, then tutaweka comma, tutafungia mabano comma, then tutakuja kusema b comma, oh sorry, b comma c haipo, ni b comma b comma c, then b comma d, then tutakuja kwenye c comma b, ni c comma d, tutafungia, then tutakuja tena tutaweka comma, then tutakuja tena ni c comma d, c kwa mabano kwa ni c comma d comma, then tutakuja kwenye nyingine itakuwa ni d, kwa hiyo itakuwa ni d comma b, utakuja ni d dada, fungua mabano, tutasema ni d comma d comma b, tutafungia mabano, then tutasema ni d comma c, tutafungua mabano kama ni d comma c, tutafungia mabano. Then baada ya hapo tutasema itakuwa ni yote kwa pamoja. Sasa tutasema kuwa ya kwamba koma, tutafungua mabano, tutasema ni b comma, sorry,